Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Maajabu ya Miti na Uchawi. Kama kawaida, ili uweze kujua mengi kuhusu uchawi wa wanga, mizimu ya kiganga ya kichawi, mizimu ya wafu na mitishamba pia, basi kuwa sambamba nami mchambuzaji wako Mwalimu Bodi, ili niweze kukuchambulia mengi na mengi na mengi na mengi kuhusu tiba asilia. Kama kawaida tunaanza na dua. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kudumu katika nchi hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu mpendwa, mpe nguvu, afya njema, salama na amani. Wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, wape nguvu, wape afya njema, salama na amani. Mwenyezi Mungu nakuomba bariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu, wabariki wa Tanzania wote. Mwenyezi Mungu nakuomba, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee na watoto pia. Amani iendelee kudumu Tanzania, amani idumu Afrika kwa jumla. Amin, amin. Ndugu zangu, kama kawaida tunaanza kipindi chetu rasmi. Jana tulifundisha katika kipindi kilichopita ni namna gani ama ni jinsi gani ya kutengeneza pete ya mafanikio. Tulisoma somo hili na naamini kabisa mmelizingatia na mmeandika. Sasa leo nataka nikupeni masharti na vigezo kwa yule mtengenezaji pete. Yaani pete sio kama inatengenezwa tu hivi ukakurupuka ukanunua pete lako ukachukua madawa ambayo nimeelekeza ukatengeneza pete hiyo. Hapana, kuna utaratibu maalum jinsi ya kutengeneza hiyo pete, masharti maalum ya kutengeneza hiyo pete. Sawa waganga wenzangu?
Sawa.
Sawa. Okay, sasa kwanza, sharti la kwanza, unapotaka kutengeneza pete hakikisha uwe msafi, msafi wa mwili, usiwe mchafu mchafu. Umelala na mke wako, umefanya tendo la ndoa, ama umelala na mwanamke yote, umefanya tendo la ndoa, alafu ukaja kuchukua dawa zako bila kujisafisha, kuoga, ukashika pete yako ukaitengeneza, pete hiyo haitoweza kufanya kazi wala haitokutumikia. Naomba tuelewane vizuri. Lakini vile vile hata kama umeoga, wengi wetu tunaoga kuanzia hapa kuja chini, kuanzia hapa kuja chini, kichwani tunaacha, tunanawa uso. Labda unaweza kukuta maana wako waganga wengine malasta, shekona waganga malasta, Malasta nywele zao hawatii maji kwa kuhofia nywele zao. Kwa hiyo bado anahesabika huyu mtu hayuko safi. Kama ni janaba bado analo. Kwa hiyo ukitengeneza pete hutoweza kufanikiwa kama hujaoga vizuri. Kwa upande wa nyinyi waganga wa kina mama huku, wengi mnasamini nywele zenu, wengine mmepaka rangi kwa kucha. Sasa ondoeni rangi kwa makucha. Mnapokoga hakikisha maji yafike kila sehemu, yani nilikuwa usafi kwanza. Lakini mkiwa una rangi, sasa ukawa labda umeingia katika hedhi, alafu baadaye unataka kuoga kujisafisha, kama una rangi kwangua kwanza rangi zako ujisafishe, ndio uweze kushika haya madawa utengeneze hiyo pete. Tunaelewana vizuri? Na sharti lingine, mtengenezaji hatakiwi kunywa kilevi wakati anaposema sasa nataka kutengeneza hiki chombo, nataka kutengeneza pete yangu hii ya mafanikio, ahakikishe asiwe amelewa, kwa sababu kilewa utatengeneza vitu tofauti. Pombe iko kichwani, utachanganya vitu bila kujielewa. Sasa mwisho wa siku, baada ya kuunda kitu kizuri chenye mafanikio, utakuja kuunda kitu ambacho kibaya kitakugharimu. Na ndio maana tukasema kuunda pete kunatakiwa mazingatio ya hali ya juu. Nikwambieni kitu ndugu zangu, uchawi unapokuwa unautengeneza, akili yako inataka itulie.
Ukifanya masihara utakuangamiza wewe mwenyewe. Yuko mganga mmoja kwa jina la mhifadhi, lakini fundi mkubwa alikuwa akitengeneza uchawi unaoitwa mageda, sawa. Lakini mageda wakati unaipika, hakikisha moshi ule kwanza ipikwe nyumbani, inapikwa polini kwenye vyungu, basi unakaa unataimu upepo ule moshi ule unaotoka pale jikoni usikufike wewe mganga. Ndio maana unakuwa utulii, mganga unakuwa makini. Moshi unakuja huku unaama unakaa kule, ukija huku moshi unaama, na sababu moshi unaenda kutokana na nini? Na upepo. Na moshi mbaya si kwamba ule moshi wa kuni, bali moshi mbaya ule moshi ambao unatoka ndani ya kile chungu, ile mageda wakati inaiva. Na unapoichukua mageda, hakikisha unapima kwanza upepo, labda unavaa miwani kama yangu, Na sijui pua, sasa pua utazibaje? Kwa sababu ikipeperuka ile kukufikia wewe tayari unaathirika, inakuumiza. Kwa maana hiyo ndio maana unaomba uchawi sio kitu kizuri. Uchawi ni kitu kibaya sana, hakifai kuwa nacho, ni kitu kibaya, sio kitu cha masiara. Kwa hiyo fundi huyu mpaka leo ninavyosema ni kipofu. Mpaka leo ninavyosema hawezi kusikia radha ya chochote ya harufu zaidi ya radha anayopata ya chakula akila, hata kama utampa pilau. Maana sijua kama pilau inanukia. Mnajua pilau inanukia? Harufu ya pilau nzuri bwana. Hata kama una njaa, hata kama umeshiba, kwa sababu hiyo pilau inanukia, utaisikia hamu ya kula itakuja. Basi huyu fundi mpaka leo ninaposema hasikii harufu ya chochote. Hata kama kia pilau hasikii harufu yake. Yeye akila pilau atasikia ladha ya pilau ndani ya mdomo wake, lakini harufu imepotea, macho amepoteza kabisa. Na ukipoteza macho ama ukipoteza harufu, amna namna ya kuweza kukurudisha ukawa katika hali ya kawaida. Huko uchawi ukirogwa utatibiwa, utapona, lakini huko uchawi ukikuingia mwilini unaharibu viungo, unaharibu viungo. Leo tukizungumzia kalole ng'andu, kalole ng'andu ukipigwa vidole vinakatika hivi, unakuwa na manunge kama mtu anaumwa ugonjwa nani yule, vinakatika vidole. Sasa yeye ukapata mganga atakutibia vidonda vitapona, je, vidole vitaota tena? Ndio ushapoteza viungo. Kwa hiyo na tunaposema kwamba kutengeneza pete tunatakiwa tuwe makini. Vitu vingi sana tumevisoma hapa, na katika vitu vilivyosoma wataalamu wenzangu, waganga wenzangu, nikwambieni kwamba natakiwa sisi tu nini, tuwe makini, tuwe na mazingatio, sawa. Kwa hiyo utakiwa ukiwa umelewa kutengeneza pete. Ukiwa unalewa unatengeneza pete wakati wa kuchanganya madawa, kuna mambo mawili yanaweza kukutokea. Unaweza kwamba usifanikiwe, hiyo pete yako isikutumikie ikafanya kazi, yaani itakuwa ikutumikie itashindwa kazi kufanya. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inaweza pete hiyo unaoitengeneza ikawa hatari kwako, ikawa nini? Hatari kwako. Hata maneno ya kuongea wakati unaitengeneza pete, kuna maneno maalum. Ukizidisha neno moja tu, ile inachukua tafsiri nyingine, inachukua tafsiri nyingine. Yuko bwana mmoja kwa jina na muhifadhi, lakini nadhani yeye ni bingwa sana kufuatilia vipindi vyetu. Yeye alitaka fungo la shamba, nikampa fungo la shamba, nikamwambia fungo hili kaeke shambani, lakini mwizi wako atakula bakola, atakayeweza kuja kuiba mazao yako. Katika kwenda kufunga shamba akasema, mimi nafunga shamba langu hili, mtu yeyote asiingie kuchuma mazao yangu katika shamba hili, na yeyote atakayeingia humu katika shamba hili, mwanamke, mwanaume, mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, mwenyeji wa mji huu ama mgeni wa mji huu, basi mbarati hizi, bakola hizi zimtandike. Kasahau kusema ila isipokuwa mimi mwenyewe.
Basi shamba hilo ninachokwambia mpaka sasa hivi hakuna mtu anachuma chochote, hata yeye mwenyewe vile vile haingii humo shambani, maana akiingia tu wale wanamkanyaga bakora. Si umesema mtu yoyote na wewe si mtu kasahau kwamba naye ni mtu. Ndio maana uchawi unapotengeneza unatakiwa una mazingatio. Yeye alitakiwa aseme mwizi atakayekuja kuiba shamba hili, chakula chochote au mazao yangu bila ya idhini yangu mimi mwenyewe mwenye shamba, basi fungo hili limtandike. Lakini fungo mimi ndio mwenyewe mwenye shamba, usiniadhibu. Na mke wangu anaitwa fulani akija usimwadhibu, na mwanangu anaitwa fulani akija usimwadhibu, au sio wezi, ni familia yangu na ndio yenye mali hizi wanatakiwa watumie. Fungo litakuachia, lakini mwingine akiingia atakula mboko, atakula viboko atakula nini? Viboko. Na hata katika kinga vile vile, mtu anapokuwa anakula kinga ya mwili, basi kuna maneno lazima yazungumzwe, kuna maneno lazima yazungumzwe. Sio mtu anakula kinga tu, anakula kinga tu, anakula kinga ile kwa kinga. Kama utakula kinga wewe alafu haujazungumza zile tambo, hata kama una mtoto mdogo ukimshika kama hajavaa nguo, basi ujue atakauka mikononi mwako, atakufa. Ukweli ni huo. Na hata kama wewe umechukua kinga alafu ukaenda kulala na mkeo usiku, umelala na mkeo ama mchana, si mnakuwa hamna nguo, basi mwenzio hatopona, atakufa. Ile kinga itamwadhibu, inahesabia kwamba huyu ni adui. Mbona anapigana na bosi wangu? Kinga Tanzania hiyo itafikiri hivyo, kinga itamwadhibu. Kwa hiyo lazima unapokula kinga useme kinga na mke, kinga na watoto, mke wangu nalala naye na wapenzi mimi, na wachumba. Ndio hivyo. Lazima tujue hapa, msende mkachukua vitu mkaenda mkafanya vitu tofauti tofauti. Tumeelewana ganga zangu? Kwa hiyo tunapotengeza pete lazima tuzingatie masharti. Sharti lingine, pete inapendeza kutengeneza siku ya Jumapili. Tusitengeneze tulimradi pete tukatengeneza siku ya Jumanne, ujue pete yako itakuwa pete hiyo tena haitoleta mafanikio, bali itakuwa pete hiyo inaleta hatari. Ukitengeneza siku ya Jumamosi haitoleta mafanikio, italeta hatari. Kwa sababu siku ya Juma ngapi? Ya Jumapili ni siku ya utawala wa Shamsi. Shamsi anatawala siku ya Jumapili, ndio mtawala wa mwanzo wa saa ya kwanza. Kwa hiyo saa 1 asubuhi kamili wewe unakuwa kitako, ndio unaunda pete yako, unachanganya na madawa, unanuiza, unaweka kwenye nini? Kwenye pete yako, ili pete hiyo iweze kuwa na utawala wa Shamsi, iweze kukutumikia vile wewe unataka. Ukiomba cheo utapata, ukiomba biashara utapata, ukiomba kugombania chakula unataka cheo fulani utapata, watu watakuelewa kusema na watu, kwa sababu pete yako ina power. Kwa saa iliyotengenezwa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu utaiapia kutokana na saa ile. Utaiapiza pete hiyo kutokana na nini? Na ile saa ambayo wewe umetengeza pete yako. Tuko pamoja?
Ndio.
Maana lazima tuelezane vitu ambavyo viko wazi. Msije mkachukua madawa mkachanganya alafu mkenda yakaleta hatari kwa nyinyi wenyewe, ama yasifanye kazi. Lakini ni vizuri kwamba vitu vyote vya kutengeneza pete nimevitaja katika kipindi kilichopita, nimefundisha na mmevielewa. Basi hata jinsi ya kutengeneza nani hiyo pete, saa vile vile lazima nikwambie nijue ni saa ngapi, vizuri juma ngapi, saa tutafuta saa shamsi, tafuta saa ya shamsi. Kama unataka kutengeneza pete kwa njia ya mahaba, kwamba upendwe na familia yako upendwe, kwa sababu kutengeneza shamsi utaogopa, utakuwa mkali, utaogopa, utaheshimika, maana shamsi unaheshimika. Lakini kutengeneza dhuhura utakuwa unakuwa wewe ni mtu wa kupendwa, wa kupendwa. Nataka uangalie dunia yenyewe imeharibika, maradhi mengi. Utashangaa kila unapopita wanawake wanakukimbilia. Kila unapopita, na kama pete atachukua mwanaume, atachukua mwanamke, basi yeye wanaume watakuwa wanamfuata kwenye pesa kutokana na hiyo pete. Lakini niseme pete si kwamba inakuwa limradi tulipete tu umeleti pete yangu hii.
Pete inakuwa na vitu ndani, inakuwa na vitu ndani, madawa yanawekwa ndani. Yale madawa ndio yanaweza kuisukuma pete yako kufanya kazi. Wako wateja ofisini kwangu pale wamekuja na mapete karibu 10, karibu 20, lakini hayana chochote, ni machuma tu, wameuziwa huko milioni 2, milioni 4, milioni 6, wanaambiwa pete ya mafanikio. Ha? Pete ya mafanikio. Mafanikio sawa, lakini kilichokuwa ndani ndio kinachoangaliwa. Na nikasema pete ya kichawi haina nyota. Uangalie nyota, kwa sababu inafanya kazi ya nguvu za kichawi, sio nguvu za nyota. Kwa hiyo unavaa kitu chochote kile unavaa. Manake pete na kitu ina jiwe, jiwe lolote unaweza kufanyaje ukavaa. Ukiona basi upendi hivyo, nyota yako haipendi jiwe hilo, basi tengeneza pete ambayo haina kito. Ngoja tunywe maji kwanza. Kazi na dawa.